Nasikia mwili yangu iko sawa kabisa. Hata nimeenda kwa choo nasikia tu hata kukimbia.
Na before that haungeweza kufanya hivyo.
Hata saa yenye nilikuwa nakuja nasikia tu mwili yangu sio flexible.
Mungu amekuponya. When we preach the gospel, we are preaching good news of what Jesus have already accomplished on the cross.
Tunahubiri habari njema kwa kile ambacho Bwana Yesu tayari ashakamilisha pale msalabani.
Everything that I and you will ever need
Kile kitu wewe na mimi tulichokihitaji
has already been paid for on the cross.
kishalipwa pale msalabani.
Me and you, only what we need to do is just to receive.
Wewe nami kile ambacho tunahitajika ni kukipokea.
That is the good news.
Hiyo ndiyo habari njema.
That he has already done everything that I ever need.
Amefanya kila kitu ambacho wewe unakihitaji.
If is the forgiveness of sin, he has already paid the price of sin.
Kama ni msamaha wa dhambi tayari ashalipa.
Hallelujah.
Amen.
Jesus did not die. He didn't have to die.
Hakustahili kufa,
But he died so that I can live forevermore with God.
lakini alikufa ili niweze kuishi milele na yeye.
The Bible says the wages of sin is death,
Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti,
but the gift of God is eternal life in Christ Jesus.
lakini dhabihu ya mshahara wa Kristo Yesu ni maisha ya milele katika Kristo.
When Jesus took our sins on the cross,
Wakati Yesu alichukua dhambi zetu msalabani,
the Bible says he was separated from God.
Biblia inasema alitengwa na Mungu
And he cried, "My Father, my Father, why have you forsaken me?"
na akalia, e Baba, e Baba, mbona umeniacha?
At that moment in time,
Wakati huo wa wakati
he realized he has been separated from his Father
akagundua ya kwamba ametengwa na Baba,
because our sins were upon him.
kwa sababu dhambi zetu zilikuwa juu yake.
He felt the pain of being without God.
Akahisi uchungu wa kuwa bila Mungu,
And he did this so that me and you can be adopted in the family of God.
na alifanya haya yote ili tukubalike katika familia ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, those who received him, he gave them the right to become the children of God.
Biblia inasema wale ambao walimpokea aliwapea haki ya kuwa wana wake.
And because Jesus was separated on the cross because of us,
Na kwa sababu Yesu alitengwa msalabani kwa ajili yetu,
now we have become the children of God.
sasa tumekuwa wana wa Mungu,
Now we can become the new creation
tumekuwa viumbe vipya
because of receiving his forgiveness of sin.
kwa sababu tumepokea msamaha wa dhambi.
Now we are no longer strangers in the kingdom of God.
Sisi si wageni katika ufalme wa Mungu.
We are people of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
We are children of God.
Sisi ni watoto wa Mungu.
That is the good news.
Hiyo ndiyo habari njema.
That I don't need to do anything else to be in the family of God.
Sistahili kufanya mambo mengine kuwa mwana wa Mungu.
I only need to receive the forgiveness of Jesus.
Ni kupokea tu msamaha wa Kristo Yesu.
Hallelujah. The Bible also says in 2 Corinthians chapter 5 verse 21
Hallelujah. Biblia pia inasema Wakorintho wa pili 5:21
that he made Jesus, who knew no sin,